Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa mara ya kwanza leo Roma ameshindwa kuvumilia wanaotunga nyimbo za amapiano. Unajua kwa Tanzania tayari wasanii wengi wameshaanza kuingia kwenye mziki wa amapiano, na of course hata listi kamili nadhani wewe mwenyewe pia unaweza ukaitaja. Nikisema nitajie wasanii watano ambao wameshatengeneza nyimbo za amapiano, basi wewe pia ni miongoni mwa watu ambao pia unaweza ukanitajia, na ni mastaa wakubwa tu ambao tunawafahamu kwa Tanzania. Kwenye listi ambayo utaitaja, najua hauwezi kumsahau Harmonize ametengeneza amapiano, Marioo ametengeneza amapiano, DiamondPlatnumz ametengeneza amapiano. Lakini pia tukija kwa wasanii wa kike tutaona pia kuna baadhi ya teaser ambazo zimeshaachiwa. Nandy ndani ya amapiano, lakini pia tumeona Zuchu ametoa alert ya kuja kwa amapiano. So ni moja kati ya warembo pia ambao tunategemea kuweza kuwaona ndani ya amapiano, wakiwa na wao pia wameachia mziki wa amapiano. Ukiachana na Zuchu na ukiachana pia na Nandy, lakini pia tumeshaona wasanii wengi wameshatoa miziki ya mapiano. Kwa nchini Tanzania nadhani hawaongeleki. Kwa hapo unapopatikana wewe nchini kwenu, sijajua ni kwa kiasi gani ambapo nyie mmefanikiwa kuweza kukutana na jambo kama hilo. Sasa Roma kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa upande wake ameshindwa kuwavumilia watu ambao wamekuwa wakiachia miziki ya mapiano. Wakati tukija kuangalia Tanzania, Kenya, Uganda na kila nchi imekuwa na watu ambao kwa upande wao pia wana mziki wao. Kwa nini wasibezi na mziki ambao kwa upande wao wao wanao? Hapa ndipo ambapo jambo limejitokeza kwa upande wa Roma, ikambidi aweze kuwavulia uvivu wale watu ambao wamekuwa wakiachia mziki wa amapiano. Ameandika ujumbe ambao unasoma hivi: tunawaachia muyacheze vya mwisho mwisho, yani mpaka Desemba 31 hivi, na ikianza Januari 22 tuanze na saundi mpya nyingine au tuweke nguvu zaidi kwenye singeli. Ujumbe ambao Roma yeye alikuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani kwa wale ambao pia mlipata nafasi ya kuweza kusoma basi mtakuwa mlisikia kile ambacho alikizungumza. Tunawaachia muyacheze vya mwisho mwisho mpaka Disemba 31, na akaweka emoji ya kucheka. Baadaye akasema tukianza Januari 22 tuanze na saundi mpya nyingine au tuweke nguvu zaidi kwenye singeli na sio tena amapiano. Kwa nchini Tanzania, mwana HAS_BILLION Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekataa kabisa kufanya mziki wa mapiano, na kwa upande wake yeye akisema kwamba hawezi kutengeneza mziki wa mapiano. Sio kwamba sio mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mziki huo, no, anao uwezo na ni mkubwa, ila hataki yeye kuingia kwenye mapiano. Na juzi wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa Alikiba, wale ambao pia wamekuwa wakitambua namna ambavyo Alikiba anapambana kutengeneza mziki kwa level kubwa, nadhani pia mtakuwa mnatambua Alikiba ametangaza mziki wa aina yake. Yeye alichokisema, amesema kwamba anakuja na amagita, hakuna amapiano, amagita ndio mziki ambao ametangaza kuja nao. Yapi ni maoni yako bwana HAS_BILLION? Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kuna swala ambayo inakupita, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na uhakika hakuna story ambayo itakupita. Utakuwa ni sehemu ya wana HAS_BILLION ambao watakuwa wanazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.